Live on air with Eugen Peter. Eugen Peter.
Kwa mfano sasa hivi kuna mmomonyoko mkubwa sana wa maadili. Watoto wadogo wa shule wanalawitiwa wakiwa wamebebwa kwenye gari. Sasa utasema hiyo ni sababu ya stendi au sababu ya gari? Ni tabia mbovu. Watu hawamwogopi Mungu. Haya, sasa hivi penyewe asubuhi nilikuwa na kipindi, kuna malalamiko makubwa kwamba makondakta na madereva hawaogi. Ni wateja wanaosema hawaogi, wananuka. Sasa hiyo na yenyewe utasema ni nini? Si ni tabia hiyo. Hawavai sare, hiyo ni tabia. Sare inajulikana kwamba mtu ukiwa unafanya kazi kama ya dereva au kondakta unatakiwa uvae sare. Hawavai sare, na wewe unaona. Sasa utasema hiyo nayo ni nini? Ni tabia. Kwa hiyo hoja ya msingi tujipange kubadilisha tabia zetu.
BT Busy Traffic.
Arusha zamani walikuwa wanavaa makondakta pamoja na madereva. Sasa hivi inaonekana kwa upande wa daladala ni chache sana ambao wanavaa. Hii ikoje? Ni utaratibu kama umefutika hivi, kwa sababu nimeona uligusia mwanzoni pale.
Hii wanavunja sheria. Wanavunja sheria. Uniform za dereva na conductor ninazozifahamu kwa mujibu wa sheria ni zile ambazo unaona wanavaa watu wa BAWASA, unaona wanavaa kwa sasa zile ni suruali wanazovaa askari wa kike wale wa trafiki, suruali za dark blue. Kwa hiyo kuna BAWASA, kuna pia TANESCO, nafikiri TANESCO nao huwa na hiyo dark blue, na kimsingi hiyo dark blue ndio rangi ya wataalamu bingwa mafundi duniani kote, hiyo rangi ya blue, dark blue. Sasa mimi nashangaa kwa nini watu hawataki kuheshimu hiyo taaluma. Ndio maana tukasema nina mpango wa kuandaa mafunzo kwa hawa madereva na makondakta na kuweza kuwafundisha kwanza kabla ya kuanza kuwachukulia hatua, kuwakumbusha wajibu wao kwamba unapoendesha chombo cha umma unatakiwa utambulike wewe dereva, uvae sare na uwe na kitambulisho ili hata mtu akipata shida aweze kujua dereva ni nani. Kwa kuna taratibu zake, ni mambo ya kukumbushana tu.
Basi mfaidhi, si tuseme shukrani. Kama kutakuwepo na lingine lolote, tutaendelea kufahamishana zaidi na zaidi kuhusiana na kinachoendelea. Labda neno lako la mwisho kwa wasafiri wote katika jiji la Arusha sasa, bajaji, bodaboda, daladala, wote ambao wanakusikiliza jioni hii.
Mimi naomba ili tuweze kuwa na ufanisi katika swala zima la usafiri, kila kundi litimize wajibu wake. Kama wewe ni abiria, hakikisha unatimiza wajibu wako, na kama wewe ni dereva, timiza wajibu wako kama ulivyofundishwa chuoni. Wewe ni kondakta, timiza wajibu wako. Si vizuri sana mimi nikikwambia kabisa sisi adhabu yetu kwa mtu ambaye hakuoga faini yake ni 100,000. Sasa mimi nikuwa namwadhibu mtu kwa sababu hajaoga, naona aibu sana, na wakati kuna maji.
BT Busy Traffic.